Kichwa. Wa pili akasema hapana, achomwe moto na mawe afe. Maana watu wanakuwa haraka kujua aibu na kuwazibu. Lakini Mungu watatu akasema, mimi nadhani kwanza acha walale, acha kwanza walale, kwa kuwa kulala ni ibada. Acha kwanza walale, tuheshimu haki zao, kisha waamke, kisha tuulize, tusivamie tu kuhukumu, tuulize. Allahu Akbar. Lakini leo mtu unavalishwa aibu, hasa usiwi shehe. Inna lillahi. Uko Bujumbura, uko unawekwa magenge hapa Johannesburg, unawekwa magenge, unauliza una ushahidi kusema hizi habari wewe? Hizi habari unawaambia una ushahidi? Kwa hivyo ndugu zangu, mfalme wakasubiri, lakini usingizi ukawa mrefu, ila umekucha. Mfalme akasema acha tuwaamshe. Wakamwamsha yule kijana. Kijana ndoto ilikuwa ni ya kutandika, maanake anaota yuko ametandika kitanda mpaka sasa. Kushtuka ile akakimbia. Maana anaona wale wazee tu akakimbia. Yeye hajui nini yako nyuma. Mwanangu akamkamata. Alilala kitanda, lakini yenyewe alipata hayajui. Mfalme akamshtua mke. Mke akashtuka. Ghafla, kunani? Mbona mnatoa usingizi? Hayuko. Mnatoa usingizi, ulikuwa unalala na nani hapa? Na nyinyi wanani kuingia chumbani kwangu mimi na mume wangu? Na mume kwa nini aniulize hivyo? Nilikuwa nalala na mume wangu. Kwa nini mume uniulize? Na kwa nini uniletee watu chumbani? Hapana, ulikuwa unalala na mume wako, ulikuwa unalala na boy. Hapana, mimi sikulala na boy. Boy ulikuwa unafumbatwa. Hapana, mimi sikufumbatwa. Bayani ya habari. Hapa kuna kitu tueleze mtumishi. Bila hiyo unaua, si unaua mtu bila matatizo. Mimi nilikuwa natandika nikaona hivi nikawacha nilale na nini nikaenda. Mimi mke niliingia ndani nikaona kama labda nisikia sauti nikaona mtu ameisha lala, nikajua labda ipita mlango wa chini nikalala. Na kweli nimelala, mimi naelewa nilikuwa nalala na huyo mume wangu. Kwani sikuwa nalala na huyo mume wangu? Waislamu, hii ni haki ambayo binadamu lazima uzoee kutafuta ukweli wa habari. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye Mtume alimuona wanambeba uso wanazungusha mpaka sehemu nyingine. Huyu ni mwamisha maneno na Mwenyezi Mungu. Mtume anasema alimuona mtu kwenye Isra wal Miraj anapanda mbinguni, ulimi umeporomoka, alafu huko chini akauliza huyu ni nani? Wakamwambia huyu yule ambaye alikuwa akiwasema watu na mafikio yake ni ndani ya moto wa Jahannama. Anasema Allah katika Qur'ani, wailun likulli humazatin lumaza, adhabu kali itakupata kwa kuleta habari. Tusema anapokea mshahara, ananyang'anyia wenzake habari. Una huyu baba, huyu mama, huyu baba, huu ni kazi umepewa. Hakuna raha kama kumwambia mwenzio wazi, bwana, mimi nimekuja kuona wewe ndugu yangu, mimi naona tabia zako sio nzuri, na kusihi tu, acha hayo mambo, acha huo mwenendo. Hawa watu Mungu anawapenda, Mungu anawapenda watu wa mdomo. Mdomo nakwambia wazi, hawa watu wanapendwa na Mungu kupindukia. Ama watu watatu waliowaona Rasulul Karim katika ndoto yake wanalia, akasogea akatizama, wako uchi, kumbe chini kunatoka moto huko unaunguza sehemu zao za siri. Wakamwambia wa malaika, hao ni wazinifu katika umma wako, ewe Mtume Muhammad. Hatuna dawa ya zina duniani, hakuna. Innahu kana fahishatan wa saa sabila. Usisogelei zina, ni uchafu na njia iliyokuwa mbaya.
Mtume, bashiru zani bilfaqri walau baada hin, mwambie mtu juu ya uzinifu atabaki dhalili na misukosuko hata muda uwe mrefu. Ntaoa, ngoja kwanza nifanye hivi, ntaoa, inakataa tu, ngoja mwaka huu nipange, inakataa tu, ngoja inakataa tu, utabakia misukosuko mpaka uoe. Na tunahamasisha kuoa jameni. Mtume anawaiteni vijana, ya mashara shabab man istataa minkum albaata falyatazawaj, enyi vijana, ukiwa na sababu ya riziki kaowe. Mtume akasema katika hadithi yake, iltamisu rizqa binnikah, itafuteni riziki kwa kuoa, wekeni baraka ya maisha yenu kwa kuoa. Aliyeoa anapata nuru, aliyeoa anapata kheri, aliyeoa anapata kizazi, aliyeoa anapumzika na starehe, kama atampata mwanamke mzuri tu mcha Mungu anayemjua Allah tabaraka wa taala. Ukakaa ukamuomba Mungu, nipe mzuri mcha Mungu, nipe ambaye atanijua, utapata starehe. Na Mtume akasema katika sunna za manabii ni kuoa, na mtu kama hutaki kuoa utakuwa umeacha sunna, na huu ukioa unapata kizazi mapema, na miaka mizuri ya kuoa ni 25. 25. 25 ikizidi unaanza kuwa shomeri, unaanza kuwa shomeri mbaya. Haujui wewe kijana, haujui ni wapi umeutoa mkosi. Wanawake hawana, wengine wana mikosi, umepata jasho mbaya. Huyu naye unadhani utatoa nini? Hapo utatoa shetani, hapo utatoa ushomeri, hapo utatoa akili mbaya, hapo utatoa nuksi. Kitu viwili, kuna ndoa na harusi, kuna ndoa na harusi. Hivi ni vitu viwili tofauti. Ingia ndani, sijui funga ndoa. Bahati mbaya, mtu mwingine bahati mbaya, umpenda mwanamke kwa bahati mbaya, umekaa naye ndani ya nyumba, tizama, unampa rasio, mnalala, mnaamka, sawa, unampa kila kitu mwanamke, lakini unashindwa maneno mawili, maneno mawili Waislamu, maneno mawili tu ambayo ukinipata mimi au ukampata shehe, maneno mawili ukiwapata rafiki zako hawa wawili, warafiki zako wawili, ukamchukua na shehe na walii wa ndoa, mkakaa barazani, shehe, jamani yake nitangojea, lakini usiendi kumtangaza kama nimeoa, juu nitakuwa aibu, watu watanichekacheka, lakini nataka kumwambia Mungu kama hii ni halali. Mungu tu nataka kumwambia ili iwe halali leo usiku. Umekubali kumuoa Maimuna? Nimekubali. Shehe anakwenda zake mbinguni, vinaingia, sio zina tena, sio zina. Sasa Uislamu, Mungu akurahisishie kiasi gani? Sio zina tena. Ewa wewe mwanamke, nyamaza, tusubiri siku tutatikisa Johannesburg. Lazima watu wale, watu wakakula, wewe una ndoa, ndio riziki itakuja. Lakini kikalia bado bado, na huyu dada mnaye, mnanuka zina janaba, mnashinda emo, mnalala emo, mnakula emo, na sasa ingine dada anakwambia hautaki kusikia, acha bwana, mpaka iwe hivi. Kila neno ni moja. Subhanallah, juu ya neno limoja, juu ya neno limoja. Kwa hivyo kuliko kukaa kwenye zina, Mtume akaweka wazi, Mtume wazi. Hata mwanamke, kama ile suala waliuliza wanawake jana, waliuliza shehe, kuna mwanamke alisema umeoa ukakataa. Kaambia mimi simjue mwanamke na pasiti mwanamke mwenye ataniambia hivi mambo mawili sawa. Juu ya jambo lidogo unaweza ukamwambia hata mwanaume, kaka, unaweza kunioa? Ni suala mwanamke mcha Mungu anaweza akamwambia mwanaume, kaka, unaweza Utanioa dada, sina uwezo wa namna ya kukuweka. Kaka, mimi nina nafasi, naweza tukakaa. Ni aibu kuja kukaa kwako, basi kaka, nikubalie ndoa, mimi nikae upande wangu, lakini nikupate wewe kindoa, nikupate kihalali, niwe mke wako mpaka siku utapata uwezo, tutaishi pamoja. Yalitokea wakati wa Mtume. Yuko jamaa mmoja alinyata, akili yake ikamtuma kumpenda mtu. Alimpenda mwanamke sana. Kuna wakati na unaweza ukampenda ukaona huyu sio wa kimo changu, anaweza ataniomba mahari mengi. Yaani haki ya mahari ni mwanaume ndio anasemaga mahari, sio mwanamke anasema mahari. Mwanaume ndio anasemaga nitakuoa hizi vent, nitakuoa kingorongoro, kingorongoro, tatizo lolote. Kwa hivyo huyu kijana alinyata siku moja usiku, akenda akavunja mlango wa mwanamke, akaingia ndani ya nyumba ya mwanamke. Bahati nzuri akakuta chakula, akataka kula kwanza kile chakula. Chakula kilikuwa kimepikwa chakula, lakini akasema mimi sikuletwa na chakula hichi, chakula sio kilichonileta mimi, nina hamu ya mwanamke, nina hamu ya mwanamke. Akavunja mpaka chumbani, akamkuta yule mama amelala, akamvua nguo zake. Alipomvua nguo, ukiwa mcha Mungu unapataga communication za Mungu zinakuja. Ukiwa mcha Mungu, Allahu Akbar. Ukiwa mcha Mungu hata ukitaka kuzini unahangaika, jasho linakutoka mpaka mwanamke anasema wewe unakuwaga aje? Kama unidai nenda, unahangaika, sio yako, sawa. Lakini wazee wa kazi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ni msumeno. Hata ukienda kumwambia bwana, mimi nihangaika hivi, bwana, kaza pumbavu pumbavu, akili zako hazifai, ondoka. Lakini kijana huyu ndio mcha Mungu. Tunaona ndio Waislamu, ukiwa mcha Mungu hata wakati wa sala imepita unasikia kama unahangaika. Leo mimi sijasali, unasikia unahangaika. Huyu ndio mcha Mungu. Leo mimi sijafikisha sadaka, mimi sijatoa sadaka, unasikia unahangaika. Ndio mcha Mungu, roho inakusuta. Kwa hivyo huyu kijana roho ikamsuta kidogo, akasema lakini kwa nini nizini na Mungu ananiona? Lakini nitazini. Akazinduliwa na adhana ya alfajiri katika msikiti wa Mtume Madina, wanaadhini Bilal, akasema la la la, la, maasi haya swala yenyewe. Akaacha mama musingizi, akarudi akafunika mama, akafunga mlango, akaenda kwa Mtume, akaswali na Mtume. Baada ya kuswali na Mtume, baada ya swala akatoka, amekaa na Mtume pale nje, acha asikie habari na masahaba wengine. Muda kidogo, ule mama anakuja. Ule mama anatoka kwake, amesha sali, anakuja ti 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 ti. Yule kijana anaona yule mama kwa Mtume, kijana akasema nakufa, la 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 la, hapa nimekwama. Huyu mama kama aliniona, kama ni mashtaka hapa naumia. Kumbe huyu mama anakuja kwa Mtume kumwambia Mtume hivi, zawijni ya Rasulullah, nataka unioe Mtume, ndio kimenileta. Kwa hivyo hii inaonyesha mwanamke anaweza kumchumbia mwanaume. Nitaendelea na kisa kidogo, lakini nakuonyesha Bi Khadija. Mtume alikuwa boi katika nyumba ya Bi Khadija, nafanya dini, anakwenda huko, anakwenda Bi Khadija, bi ipo Bi Khadija miaka 40, Mtume ana miaka 25. Bi Khadija akavutiwa, lakini akaona nitampata aje huyu kijana, sasa nikapata tabu kama Ilipowekwa mezani, yule kijana alilia sana machozi. Mke akambembeleza, sema kitu gani kinakuliza? Sema roho inaniuma sana. Wakaingia chumbani, ibada ya kiwiliwili. Kabla ya kuianza, kijana alilia mpaka akashindwa. Mke akamwambia, mimi naona kama nimeolewa na wewe ni mateso. Hii ni nini? Akamwambia, nisamee makosa yangu mimi. Mungu alikuwa aliniwekea halali nikataka kupita kwenye haramu, na Mungu kaniletea. Nilitaka kula hii chakula, niliingia kiwizi. Nilitaka kuila chakula haramu, nilitaka kukutana na wewe kiharamu, lakini Mungu kwa sauti yake aliniita. Na mshukuru, ndio maana wewe inaniuma. Leo nina kila cha halali na ninakutana na wewe kihalali. Takbir. Kwa hiyo Waislamu ni programu ya kugwanya hapa Johannesburg, tunagwanya zina. Uko tayari? Maana majibu ni mapi? Uko tayari? Hey. Mwingine wanaukunja kidogo kidogo. Hapo umenyamaza kwa sababu tauba ya Mungu. Wewe unaweza kusema fulani baba, kumbe kaifunga juzi. Watu mimi nilikutana nao juzi, niliwapa huyu mpango. Nenda nyumbani, kachukue rafiki zako wawili na kaka wa mwanamke akupe mkono, na wale warafiki mashahidi, umpe hata bike mwanamke, mfunge ndoa, alafu mkae kimya. Siku utapata uwezo, utatangaza kicheni nini dawa, utatangaza nini, siku utakuwa na uwezo. Alafu ndoa mnyamaze, kuna siku mtaitangaza. Inatosha. Anajua siri yake. Nabii Musa alikwenda kuomba dua ya mvua, Mwenyezi Mungu akamnyima mvua. Akamuuliza Mungu, kwa nini unanyima mvua? Mungu akamwambia hivi, hao watu wako kuna mtu mmoja amehamisha maneno, sutwa mkubwa huko naye, siwezi kupokea huyo. Mtume akamwambia, jamani, Mtume Musa, Mungu anasema kati yenu kuna msutwa aliteka watu, jamani, nani? Sawa, nani? Wote wakakaa kimya. Akamwambia Mungu, tupe mvua, wao watu wangu hamna. Mvua ikateremka. Akamwambia Mungu, sasa wewe unaniambia una watu mnasutwa, mimi nimeuliza hamna sutwa, mwanzo umeninyima mvua, hivi umenipa mvua, ilikuwaje? Mungu akamwambia yeye palikuwa sutwa, lakini sasa unaambia mvua itateremka juu mnasutwa. Amefika anaomba tauba, akasema astaghfirullah, Mungu msamehe makosa yangu. Wasutwa hawamo mwe sio hawamo. Fanya istighfar kwa Mungu, astaghfirullah, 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 ili sasa tunaomba dua tupate taufiki kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu yangu, ndoa na Mungu anasema wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Taka ni hivyo, usitaki ni hivyo, ni maneno kutoka kwa Allah. Usisogelee zina na mzinifu, mambo yako yataharibika na nuru itaondoka na vijana kuoa. Baba kizima miaka 39 halina mke, panabaki mingapi uondoke duniani? Umri wetu ni miaka 60, ukiipata bahati. Hata katoto utaleta kesho kahalali, ndo kahalali, kaishie wapi? Bado unatafuta maisha miaka mingapi mpaka leo? Iye tafute sasa maisha kwa baada ya ndoa. Labda Mungu atakufungulia bwana, acha kwanza nikokote nipate hela. Waislamu alikuja kijana kwa Mtume akamwambia, nipe ruhusa niwe nazini. Mtume akamwambia, wakizini mama yako utafurahi? Eti hapana. Kimzini dada yako utafurahi? Hapana. Akamwambia, kama vile unavyochukia wasizini watu wako, ndivyo na mwenzio anachukia asisikie wewe unazini watu wake. Huyu ndio Uislamu. Huyu unazini dada wa watu, mke wa watu, mke wa watu, mke wa watu. Wako kamlango, lakini Mungu ni Rahmani. Wewe mauti ikikudiriki humo unasemaje? Si aibu kubwa zaidi. Wewe unadhani fala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu dhalimun, usizani Mungu ni mjinga kwa uliokuwa unafanya. Azizi Mungu tupe moyo na sisi tufikie maisha bora, tupate ndoa zetu za halali. Allah, lainisha nafsi zetu hao tunao manyumba kupitia uwezo Wako tujalie kufunga ndoa nao. Ama huyu ambaye mnamuona maji mna mtu na yeye ana mawe, yule akifungua kinywa anakula, huyu ni malaika wa Mungu yuko anamwangushia mawe. Akilu riba, mtu anayekula mali ya haramu, mali ya riba, mali ya dhulma, mali ya mayatima, haki zisizokuwa zake. Leo kutafuta mali, ndugu zangu, kutafuta mali, binadamu hatizami tena halali wala haramu, riba, dhulma, chochote atapituana nacho, falmuhimu afike. Mungu anasema ayahsabu anna malahu akhladahu. Binadamu nadhani hizo mali ndo visa indetermine ya kuishi. Kalla la yumbadhanna